Mimi nadili sana na wasanii. Unajua wasanii ni watu ambao wanaenda na wakati. Kwa hiyo mimi nilichoweza kuteka soko lao kwa sababu na vitu ambavyo vinaenda na wakati. Unajua msanii leo akiona msanii wa nje ana radio fulani au ana rimu fulani kama inazunguka hivi nyuma, anatamani na yeye awe nayo ili akionyesha gari zake zikiwa uani kwake kuwe kuna muonekano fulani hivi. Kwa hiyo mimi ambacho kinafanya kwamba nimekuwa ni karibu na wasanii ni kuwa na vitu ambavyo vinaendana na wakati. Kwamba wakati huu kuna redio ambayo mtu anaweza kaiona Ulaya, ila Dick Sound kesho yake anayo. Kwa hiyo ni kwenda na wakati.
Au sio?
Na
Na kwenye menu yako ya kazi zako unazofanya na wasanii, unakuwaga na kipi sana ambacho unawaonyesha wasanii kwamba nina hichi na hichi na hichi?
unajua wasanii kwanza kitu ambacho wanapenda ni muonekano. Unajua vitu ambavyo unaweza kuwa unaonesha ni magari ambayo unaona rangi hizi, rangi hii silver au magari mengi hapo, umenunua gari hili, badilisha ikakala hii, au umeona rimu hii, ukiweka rimu hii inakuwa hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndio vitu ambavyo najaribu kuwaelimisha au kuwaelewesha muda mwingi ni mambo ya rangi kwenye gari zao pamoja na rimu. Unajua mtu kishakuwa msanii au kishakuwa star lazima uwe na kitu ambacho cha tofauti. Kwa maana utofauti hadi gari yako unaweza kuwa na gari ndogo Toyota Brevis, lakini kwa nini iwe tofauti Brevis ya mtu fulani na mtu fulani? Tunaweza kuibadilisha, kuipiga rangi ikawa rangi ya kitofauti. Kwa mtu hata akiona, bwana umeona ile gari ya Lunya ile imepita, bwana umeona ile gari fulani, kwa hiyo unaibadilisha kuwa na muonekano wa kitofauti.
Okay. Na tunafahamu kwamba wasanii tuna tendasi moja. Kwa mfano, mimi ukinivalisha nitakutangaza kwenye social media yangu. Labda kuna malipo naweza nikatoa ama nisitoe malipo kabisa, lakini nikakutangazia biashara yako. Je, wewe na wasanii ambao unafanya nao kazi, wanatoa kiasi cha fedha wanakutangaza ama hawatoi kabisa wanakutangaza? Biashara yenu na wewe ipoje?
Mimi kikubwa, unajua kwanza nilichoweza kutengeneza kwa wasanii ni bondi kwanza, urafiki. Kwa hiyo biashara huwaga inakuwaga ni biashara, alafu hata nje ya biashara tunakuwa na urafiki wetu. Kwa hiyo unaweza kukuta mimi hata sasa hivi unaweza kukuta hata kwenye page yangu sijai kuposti star gani yupo ofisini, lakini kila siku ya Mungu anakuja. Au wenyewe wanaweza kaja tu pale ofisini, sio kwa ajili ya kupimp gari, lakini wamekuja tu hivyo. Kwa hiyo tuna bondi ya tofauti. Kwa hiyo biashara huwaga inaenda biashara, akihitaji kitu kwa biashara, bwana Dick nahitaji elimu yako, unauza milioni 1. Bwana yupo, yani bora aseme bwana atoa 500,000, 500,000 naitoa wiki ijayo, mwezi ujao, lakini bado itabaki biashara na muda ukifika atalipa hela yake. Lakini haina kwamba nikutangazie au sijui niko
Mambo ya Instagram pale.
mambo na hata sometimes unaweza kukuta yeye kaja pia ofisini kwangu hatudaiani wala hatuna mitikasi ya kazi, lakini pia akachukua tu simu yake akashora bwana kwa rimu kali kama hizi za kinyama nini Dick Sound nini. Kwa hiyo ni urafiki, yani ni bondi. Unajua watu wengi wanashindwa kudili na watu kwa sababu wanaweka userious sana kibiashara kuliko ubinadamu na utu. Unajua mimi nawezekana hata mtu akataka kununua gari tu nikamwambia bwana mimi saizi na hela bwana nimepata nataka ninunue gari. Nikamwambia bwana mimi siuzi gari wala sihitaji kukuuzia gari au kushauri, ila ungenunua gari fulani hivi ni gari kali. Alafu ukishakuwa nalo hata kama mimi kitu sina, kukushauri tukanunue taa hizi na hizi, kanunue sehemu fulani afu ndio tuzikufungie ili mradi gari yako iwe na iko. Mtu anaona kabisa wow, Dick ni mtu anaweza kukushauri kitu hata kama yeye hana, imradi tu gari yako iwe na muonekano.
Ipendeze,
Kwa hiyo hasa sometimes anaweza kwenda showroom, bwana Dick nipo showroom hapa, gari gani niichukue? Naambia basi ngoja nakuja hapa. Kwa mimi naweza nikakagua gari nikamwambia bwana chukua gari hii, kwa sababu hii nikiifanyia kitu fulani naamini itakuweka tofauti na watu wengine.
tapendeza zaidi.
Yeah.